Mara nyingi mwanaume ambaye anatoka nje, mara nyingi anakuwa ni kwanza amekosa mapenzi ya mama, pili hajiamini kama mwanaume. Kwa anaona yani ile kuwa na wanawake wengi ndo uthibitisho wa wanaume wake. Lakini pia mwingine anakuwa hajapendwa na mama yake vizuri, kwa attention anaipata kwa wanawake, vile wanawake wanapompapatikia yeye ndo. Lakini mwingine ametoka katika malezi ya mama peke yake. Lakini mwanamke ambaye anatoka nje ya ndoa yake mara nyingi pia ni mtoto ambaye mamake alikuwa hampatilizi. Unajua kuna yule mtoto anakuwa katika familia anajua kwamba mama anampenda fulani kuliko mimi.
Ndio.
Kwa anatafuta attention. Kila mtu anaweza kumdanganya kwamba anamdanganya kwamba anakupenda, anashikana naye kwa sababu ana kiu ya kupendwa. Watu wengi wasaliti ni watu wenye shida za afya ya akili. Maana yake ni watu wagonjwa.
Kumbe.
Kwa sasa wewe utakapoenda mbio na mtu mgonjwa, maana yake ni hata wewe pia unaweza kuingia katika ugonjwa wake, kwa sababu wewe utaacha kumfuatilia yeye. Unaona sasa matatizo ya usaliti yanapoanza. Kuliko wewe utibu tatizo ambao ni mume wako ambaye ndio msaliti au mke wako ambaye ni msaliti, unaenda kubambanishana na watu wanaokusaliti naye. Kujiamini kwako kunashuka. Kila ukikaa hivi unahisi labda mume wako yuko mahali. Kila ukikaa nafsi yako yapurutuka hivi, yani unapata kama vile mshtuko. Sasa hizi sijui atakuwa yuko na nani? Kwa sababu huu ubongo wako wa mbele huu usha register ile action ishasajili kwamba saa yoyote mi Haruni atanisaliti. Asilimia 95 hakuna aliyefuatiliwa, alioacha kwa sababu amefuatiliwa.
Bali kuacha kunasababishwa na nini?
Amue mwenyewe kuacha. Vitu ambavyo hawavijui wanawake wengi ambavyo najaribu kuwafundisha ni kwamba yani vitu vingi ambavyo wanawake hawavijui. Wanaume wengi wa Kiafrika,
sisi hao Afrika sasa.
Omba tu wakuheshimu.
Omba
tu wakuheshimu basi. Kama acha kusoma dini, kama hamuogopi Mwenyezi Mungu, omba tu akuheshimu. Kwa sababu anaweza kama amesoma dini ila hamuogopi Mwenyezi Mungu.
Mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Welcome to the Hall of Positive Vibes.